Ukurasa wa 17 na ukurasa wa 18 kwamba msajili wa vyama anasimamia vizuri suala la demokrasia ya vyama vingi ili iimarike. Mimi siamini katika hili, na naamini kama msajili wa vyama ndiye anayeua vyama vya siasa hapa Tanzania na hususan vyama vya upinzani. Leo hii msajili wa vyama anaiandikia Chadema kwamba wajieleze kwa nini asikifute kwa sababu wameandamana. Kwani kuandamana haramu kwa mujibu wa katiba ya Tanzania? Sasa yeye badala ya kusimamia vyama vikaenda mbele, yeye ndio anavikandamiza vyama. Chadema amewafanya hivyo, CUF amepandikiza mgogoro yeye mwenyewe. CUF haina mgogoro, yeye ndiye anayesababisha mgogoro huu.
Kwenye hoja tafadhali, Mheshimiwa Yusuf.
Narudi kwenye hoja kwamba msajili huyu kamuandikia barua Lipumba kwamba hatatoa ruzuku kwa sababu chama kina mgogoro. Akamuandikia barua hiyo hiyo Seif Sharif Hamad kwamba hatatoa ruzuku kwa sababu chama kina mgogoro. Kwa nini leo msajili huyu anarudi anampa Ibrahim Lipumba zaidi ya bilioni 1.3 pesa za ruzuku wakati alishaandika kwa maandishi kama hatoi? Sasa hiyo ni nini? Kwa hiyo hajengi siasa za vyama na badala yake anaua vyama.
Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasimama kwa kifungu cha 68(8) kumpa taarifa anayechangia. Msajili wa vyama vya siasa ana haki katiba ya kuangalia namna ya kutoa ruzuku ifanye kazi ya chama. Msajili ya chama ya vyama vya siasa anapokea barua kutoka kwenye chama system, kwa maana ya chama taasisi, sio kwa mtu binafsi ambaye sio kiongozi wa chama. Msajili wa vyama vya siasa aliandikiwa barua na uongozi wa chama cha wananchi CUF kuomba atoe ruzuku ili chama kiweze kushiriki kwenye chaguzi ambazo zimetangazwa na serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo cha Mheshimiwa msajili wa siasa kutoa ruzuku kwa chama cha wananchi CUF ni haki, kwa sababu kazi ya ruzuku ni kujenga chama ndani ya CUF na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mtoa anayeendelea kuchangia akasome vizuri sheria ya vyama vya siasa, akasome vizuri majukumu ya msajili wa vyama vya siasa, akasome vizuri katiba ya chama aweze kuchangia sawa na weledi. Asante.
Mimi nimesema unafiki.
Mheshimiwa Yusuf, naomba umalizie hoja yako.
Nilichokisema mimi ni kuandika barua yeye mwenyewe halafu akarudi akatoa pesa. Kama aliandikiwa barua, kwa nini asirudishe barua zake? Yeye mwenyewe ndio alisema. Mimi nazungumzia hoja yake mwenyewe, maandishi yake mwenyewe, sijazungumzia sheria mimi.
Mheshimiwa Yusuf, muda wako umekwisha, nashukuru, asante.
Muda wangu.